Tusogee mbele. Yaani ya masaa sijui ni yakamate asiende. Turudi pale kwenye Yohana 4. Yohana sura ya 4. Sasa tusogee mbele. Yohana sura ya 4. Turudi tena pale. Tuanze mstari wa 19 mpaka 24. Yohana sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 24. Yohana 19. Yohana 4 mstari wa 19 mpaka 24. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi wausema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi. Waabudu nini? Waabudu nini? Kwa hiyo kuna waabudu photocopy. Nataka nikuulize swali. Wewe unamwabudu Mungu kuhalisia au wewe ni photocopy? Yesu anasema waabudu halisi. Sio tu waabudu, waabudu halisi. Anaposema halisi, maana yake kuna ambao sio halisi, ambao ni photocopy. Wewe ni photocopy au ni original? Una uhakika? Wangapi wanasema ni original? Unamwabudu Mungu kwa original. Yaani wewe ni original ukimwabudu Mungu. Nyosha mkono wako. Tutaona, si tutapita hapo tutaona. Nitapita hapo nitakuonyesha makosa ya kumwabudu Mungu. Ndio utajua wewe ni photocopy au ni original. Kwa sababu unaweza kusema mimi namwabudu Mungu kwa uhalisia. Yesu anasema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sio tu kuabudu, watamwabudu Baba katika roho na kweli. Alafu 24 anasemaje? Anasema watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Okay. Biblia inaposema Mungu anawatafuta, maana yake hawako. Ingawa wako wanaonekana. Si kama unanisikia. Yesu anasema Baba anawatafuta watu kama hao. Watu gani? Watakao mwabudu kuhalisia na watakao mwabudu katika roho na kweli. Anawatafuta, maana yake hawapo. Kwa sababu hawezi akawatafuta kama wapo. Kwa hiyo anaweza akaja hapa kanisani anatafuta wanaomwabudu, anawakuta hawako. Ila wako kanisani wamekuja, lakini wanaomwabudu katika roho na kweli na kuhalisia hawapo. Si kama tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Anasema Baba anawatafuta. Kwa nini anawatafuta Baba hao watu watakao mwabudu? Maana yake hawako, hawaonekani. Ingawa wanasema tunamwabudu Baba, lakini yeye anapotazama anaona hawamwabudu. Ndio maana anatafuta atakao mwabudu katika roho na kweli, katika roho na kuhalisia. Maana yake wanaomwabudu Mungu wengi ni photocopy, ila wale halisi original hajawaona. Ndio maana unamuona anaitisha wito wa kuwatafuta atakao mwabudu, watakao mwabudu, anawatafuta watakao mwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kumwabudu Mungu kwa nini? Kuhalisia. Maana yake hawako. Wanaomwabudu kuhalisia hawako. Ila wanaomwabudu photocopy, kujaza namba, wako. Okay, hebu tusogee mbele.